Nilikuwa na utaratibu niliojiwekea kuwa kila siku ya Jumamosi, Jumapili mchana na siku za mapumziko nashinda katika biashara hiyo ambayo ilikuwa inatazamana na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam. Katika hii biashara mmiliki alikuwa ni mdogo wangu wa nne mdogo anayefahamika kama Samuel Makwega, huku kukiwa na mdogo wangu mwingine anayenifuata ambaye ananyonya ziwa la mama baada yangu. Nikiwa nashinda hapa, biashara kubwa ilikuwa ni samani kama viti, meza, makabati na makochi, hasa masofa ya kisasa ya gharama kubwa. Kushinda katika biashara hii kulikuwa kunanipa nafasi ya kukaa na ndugu zangu, kuongea nao, kusaidiana kutatua changamoto za hapa na pale, kula chakula pamoja na hata kukutana na watu wengine wapya wanaofika kununua samani hizo zilizokuwa zinatengenezwa na vijana kadhaa akiwamo Samuel Makwega mwenyewe na wenzake kadhaa. Huku kukiwa na kundi la vijana wanaofanya biashara ya kuzinadi na kundi la mwisho walikuwa na jukumu la kuzibeba hadi nyumbani kwa mnunuzi na kuzipanga vizuri.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
Preview. Your attention, please. Please do not smoke in the terminal building. Smoking is only permitted in the specified smoking areas. Thank you. Preview.
Hapa katika biashara hii kila kundi lina maana kubwa. Huyu muuzaji, yani dalali, yeye alitakiwa kuvaa vizuri na kupendeza, lazima awe nadhifu. Yeye alitaja bei ya sofa au samani yoyote iliyopo sokoni kama 2,500,000. Pesa inalipwa na kisha anamkabidhi sofa na wabebaji wanabeba kupeleka mzigo huo hadi katika roli husika. Huyu dalali pengine mali haikuwa yake kabisa. Yeye kazi yake ilikuwa ni kutamka bei tu na kuzungumza na mteja. Hakika 2.5 milioni pesa yake ni pengine ni 50,000 tu ama 70,000, huku mwenye mali Samuel Makwega pesa yake ni 2,400,000, huku 30,000 ni za wabebaji. Watu watengenezaji sofa walikuwa wanalipwa na mwenye ofisi ambaye ndiye Samuel Makwega kwa utaratibu waliojiwekea, na wabebaji wanalipwa muda mwingine na mwenye mzigo au mwenye showroom, yani Samuel Makwega, maana wateja wengine wanalialia sana, uwezo tunatofautiana. Kazi ya kubeba ni nzito, maana kazi kubwa ni kulipenyeza sofa kuingia ndani ya mlango wa nyumba au chumba. Jukumu hili linahitaji uzoefu mkubwa. Kando ya hili banda kulikuwa na akina mama ntilie, huku ndege na wanyama kadhaa wakilia. Wao wanapika chakula tangu chai cha mchana hata cha jioni, wanawauzia hawa mafundi, kila siku inakwenda kwa Mungu.
Ahadi nimeshakupa, subiri nikugaie. Naona umeshaanza visa, bora nikuuzie.
We mama nipe kidogo nile.
Kune kisogo, leo mimi nimekuja na kigogo, ukae ila usilete zogo.
Ama Unitilie, unijazie, na kama nitamwaga sitazoa mie. Nipo tamu tamu mashamu shamu, mpaka mimi nipandwe na wazimu eh.
Basi wacha papara, nikikupa utalala. Hapa ni pa biashara, na utakuja nikera.
Mama, ntilie, unijazie.
Ahadi nimeshakupa, subiri nikugaie.
We mama, ntilie, nifurahie.
Naona umeshaanza visa, bora nikuuzie.
Naomba nipe nyama nijisikie, nimalize salama, usinibanie, nipe mambo yangu, nipe mambo yangu.
Hizi nimekuja nazo, sijipe homa
homa,
fanya kile upendacho, pilipili noma Niambie wapi nikukalie, ufikirie ugomvi wako na mie.
noma.
Usikae mbele kuziba wenzako, unataka nyama vipi pweza wako? Umemficha ulidhani sitamwona, leo pilipili nakwambia utakoma. Umemficha ulidhani sitamwona, leo pilipili nakwambia utakoma.
Mama, ntilie, unijazie.
Ahadi nimeshakupa, subiri nikugaie.
Your attention, please. Please do not smoke in the terminal building. Smoking is only permitted in the specified smoking areas. Thank you.
And once again, ladies and gentlemen, United Flight 1017 to Calgary is closing doors in 1 minute. Ticketed corporate passengers must be on board at this time at gate B49. Attention on the concourse. United Flight 1017 to Calgary is at its final boarding call board.
Ahadi nimeshakupa, subiri nikugaie.
We mama, ntilie, nifurahie.
Naona umeshaanza visa, bora nikuuzie.
Hapa mama ntilie wakati wa chai analeta chai, wakati wa mchana analeta chakula cha mchana, na wakati wa jioni analeta chakula cha jioni. Pesa yote ya huduma ya mama huyu ntilie analipwa jioni baada ya kupigwa hesabu za biashara siku hiyo. Jioni utasikia, wewe mwanamke wa Kimakonde, nipe hesabu yangu ya jana na leo. Mama ntilie anajibu, wewe Mpogolo, hesabu yako ni 30,000. Unataka nirudi Mtwara mapema mapema nini? Nimepanga nirudi Mtwara hadi nikiwa maiti, sio nikiwa hai. Nilipe pesa yangu kwa wakati. Hizo msikilizaji wangu ni tambo za maneno ya Makabwela na sio tambo za maneno za mabwenyenye. MwAnA kWeTu hafahamu tambo za maneno ya mabwenyenye, maanake MwAnA kWeTu ni mzaliwa kutoka katika tambo za Makabwela.
Stir it up, little darling.
Maisha yaliendelea. Siku moja nimetoka nyumbani kwangu Mbagala hadi uwanja wa ndege. Nikafika katika banda hili, nikakaa huku tunapiga stori, na ilipofika mchana tukataka kula chakula. Vijana wakajibu mama muuzaji kafiwa, hivyo chakula hakipo, inabidi tufunge safari kwenda kula kwa mbele jirani na kituo cha mabasi ya kwenda mjini kinachotazamana na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam. Hapa tukawa tunakwenda kula kwa zamu, huku wengine wanabaki golini kulinda goli tusipigwe bao. Msikilizaji wangu, kupigwa bao hapa kuna maana mbili. Kwanza kuibiwa, na pili mteja kufika hapo na kumkosa muuzaji, hivyo kuikosa pesa. Wenyewe vijana walikuwa wanaita kupigwa bao. Zamu ya MwAnA kWeTu kwenda kule ilifika, nikafika mkahawani nikala na kisha kuanza kurudi kwa miguu. Wakati narudi zangu njiani, kuna mtu akawa anaita chairman, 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 chairman Makwega, chairman Makwega, chairman Adeladius Makwega. Nikasema kumbe inaitwa mimi. Huyu ananifahamu majina yangu yote vizuri, huyu atakuwa ananifahamu. Kwa nikaitika labek, huku nikigeuka, nikamuona huyu jamaa, nikamsalimia vizuri. Tukaongea mengi huku huyu jamaa nilipomuuliza unatoka wapi, akajibu kuku kaka, natokea Ukonga Mombasa kufanya kazi na narudi nyumbani Kurasini jirani na Shimo la Udongo ambapo nimepanga. Haya, vipi chairman, huku unafanya nini? MwAnA kWeTu akajibu kuwa hapa mbele kuna banda letu la furniture, kuna mdogo wangu anafanya biashara hiyo, huwa anaokota senti moja mbili, kwa hiyo mimi huwa nafika kushinda naye mara moja moja.
Your attention, please. Please do not smoke in the terminal building.
Hapa msikilizaji wangu, tunaongea, tunakwenda kwenye banda na huyu jamaa anatembea kwa miguu kurudi kwake Shimo la Udongo Kurasini, huku akiendelea kupunguza zile safari ya kutoka Ukonga Mombasa hadi Kurasini jirani na Shimo la Udongo.
Smoking is only permitted in the specified smoking areas. Thank you.
MwAnA kWeTu akamuuliza huyu jamaa, yaani umetoka Ukonga kwa miguu na unakwenda Kurasini kwa miguu? Jamaa akajibu ndiyo, maana tajiri leo hakulipa pesa yoyote ile. Tukafika katika banda lile la samani, nikamtambulisha huyu, nikamtambulisha jamaa kwa ndugu zangu wote wale vijana wengine waliokuwa hapo kazini siku hiyo. Na nakumbuka vijana wawili walikuwa wa Kipogoro ambao hawakuwa akina Makwega, kijana mmoja wa Kiluguru, kijana mmoja wa Kigogo na ndugu zangu wawili, yani Modestus Makwega na Samuel Makwega, manake wa Pogoro walikuwa wanne. MwAnA kWeTu akamwambia huyu jamaa, tukae hapa kisha tutaondoka wote hadi Kurasini, wewe utashuka Uhasibu kisha mimi nitakwenda na nitaendelea na safari hadi nyumbani Mbagala. Jamaa akajibu sawa. Hawa jamaa katika biashara wakauliza, huyu brother ni nani uliyekuja naye? Hapa nikajibu, huyu jamaa anaitwa fulani bin fulani, alikuwa mtumishi wa TBC, ajira ya mkataba, yeye ni mtaalamu wa masuala ya usafi na bustani. Baadaye TBC waliipa kandarasi kazi hiyo kampuni hiyo, wao wakaondolewa. Hapa anatokea Ukonga Mombasa kufanya kazi, anaelekea nyumbani kwake Kurasini Shimo la Udongo. Kwa hapa zikawa simulizi zingine nyingi zinaendelea, huku wateja wanakuja kununua samani na kuondoka zao.
Your attention, please. Please do not smoke in the terminal building. Smoking is only permitted in the specified smoking areas. Thank you.
Preview. Preview.
Nilalapo siku kali na kota bala, nipe penzi lako ni wake kama ile saa. Ruka nami cheza tingisha mama, siku yetu vyetu vyetu wengine na unavyovaa macho yote kwako kwenye mitaa zako bambata peke yako mashallah, napenda unavyovaa macho yote kwako kwenye mitaa yako bambata peke yako mashallah.
Kwenye mitaa Bambata wewe,
Maadui wamezunguka kila dakika wanasumbuka, wache wache wanazunguka, ila mpaka tu mwisho watatukuta.
wanazunguka wanatukuta tumependana,
Maadui wamezunguka Dakika wanasumbuka, wache wache wanazunguka, ila mpaka tu mwisho wanatukuta. Ananipenda, nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye.
Ananipenda, nampenda sana, ndo maana niko naye. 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 Usibabaike na wasela na mami nakupenda. I love you, I love you, I love you, I love you. I need you. Oh, la, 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 la. I love you so.
Swing kama unapenda reggae, swing kama unapenda mdundo dundika. Swing kama unapenda reggae, swing kama unapenda music chizika. Sura yako na kuona malaika, nakuja hata kama hujanita. Malingo na mikogo kamzigua, nashindwa kwa ndani moyo naungua. Ningeweza shika anga ningenyesha kama mvua, kwa maneno ningesema loane na unavua. Cheza slow when it's soul, unacheza show mabishow wanashindwa kujicontrol. Story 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 zao zimejaa na kupenda mama, kwako nimefika, nimefika, nimekaa, nimejaa, nipoke wachaonge, nakupenda, nakupenda, I say. Ananipenda, nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye.
Ananipenda, nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana,
Mara likaja gari moja zuri na mzee mmoja mfupi tu akashuka, akaja katika banda, akatusalimia, akakagua kagua na kuchagua sofa moja zuri tu la gharama kubwa hivi, ngozi yake ilikuwa ya gharama. Kisha akalipa na akaomba risiti. Hapa akaitwa Samuel Makwega, akatoa vitabu vyake katika kabati, akaanza kuandika na kusaini vizuri. Yule mzee akapewa risiti akawa amekaa katika makochi tunayouza huku akisoma ile risiti. Kisha akauliza, huyu Makwega aliyesaini hapa ni wewe? Kijana kando akajibu ndio. Wewe ndiye mwenye biashara? Samuel akajibu ndio. Makwega mtangazaji unamfahamu? Samuel akajibu ndio, ni kaka yangu mkubwa na tena yule pale. Akawa ananisonta kidole pale nilipo na yule jamaa yangu yule mtaalamu wa usafi na bustani. Hapa hapa MwAnA kWeTu akamwambia huyu jamaa wa usafi na bustani, kaka, hapa pana pesa ndogo ndogo, hapa pana pesa mara mbili. Wewe leo hauna kitu, na kuomba kwa hisani yako nenda akapandishe zile sofa na nenda kashushe huko inapokwenda hii kenta, utapata pesa. Huyu jamaa wa usafi na bustani akawa anapakia sofa zile zile, akachangamkia ile fursa haraka haraka na wale jamaa wengine. Kisha Samuel Makwega akaita, brother, njoo umsalimie huyu mzee wangu na mteja wangu. Kwa nikaamka kwenye kiti pale nilipokuwa nimekaa, nikaenda kumsalimu huyu mzee. Kisha akaniambia mambo mengi dhidi yangu, nikafurahi sana. Huyu mzee akaingia garini na kenta ikamaliza kupakia, na mimi kumwomba Samuel amruhusu huyu jamaa wa usafi na bustani aende na kenta hii akashushe huu mzigo. Hapa kijana mmoja akapungua ili kumpa nafasi huyu jamaa wa usafi na bustani. Kwa hiyo MwAnA kWeTu sikumpa pesa huyu jamaa wa usafi wa bustani, lakini alipata kazi ile ambayo mwishoni ilimpatia zaidi ya shilingi 15,000 na zaidi siku hiyo, na kufika nyumbani kwa yule mzee huku mimi kurudi zangu Mbagala. Hapa msikilizaji wangu, haya sasa mimi ninasimuliwa na yule jamaa wa usafi wa bustani siku nyingine kabisa baada ya yeye kwenda kule. Akasema kwamba walifika nyumbani kwa yule mzee, kushusha sofa zile vizuri, kumpangia yule mzee sebuleni kwake na kuondoa sofa za zamani na kuziweka nyuma ya nyumba. Kisha yule mzee akaongea sana na huyu jamaa wa usafi na bustani, anamfahamu vipi akina Makwega? Jamaa akajibu, mimi nilikuwa nafanya kazi redioni. Makwega alikuwa mtangazaji, mimi nilikuwa mtu wa usafi. Mimi sikuwa na ajira ya kudumu, nilikuwa na ajira ya mkataba tu. Mkataba ulipokwisha tukaondolewa. Na kazi zile walipewa kampuni. Pale ulipotukuta, yani ndio nimekutana na Makwega mkubwa. Nilikuwa sijamuona muda mrefu sana. Yeye alikuwa mwenyekiti wetu wa wafanyakazi. Pale alikuwa ndio anatoka kula, akanipa hii kazi ya kupakia na kushusha hizi sofa ili nipate pesa.
Huyu mzee akacheka sana, kisha akamuomba huyu jamaa wa usafi na bustani namba yake ya simu na akamwambia awe anakwenda nyumbani kwake kila siku ya Jumatano. Jamaa wakalipwa pesa yao ya gari na ya kupakia na kushusha, kisha kurudi uwanja wa ndege. Lakini kwa huyu jamaa wa usafi na bustani alishuka Bibi Titi Mohamed na kutafuta mabasi ya Posta Temeke kurudi zake Kurasini Shimo la Udongo. Jamaa wa usafi na bustani akawa kila Jumatano anakwenda nyumbani kule mzee, anafanya kazi za bustani na za usafi na mazingira, anakula chakula cha mchana na cha jioni, kisha analipwa pesa yake na kurudi nyumbani kwake Kurasini.
Your attention, please. Please do not smoke in the terminal building. Smoking is only permitted in the specified smoking areas.
Huyu mzee alimzoea sana huyu kijana wa usafi na bustani, na baadaye kijana huyu alikuja kufahamu kuwa huyu mzee alikuwa jaji wa mahakama ya rufaa ya Tanzania.
Thank you.
Na siku hilo alipokuja kununua sofa alikuwa anatokea nje ya nchi kwa matibabu. Katika kufanya naye kazi hiyo kwa muda, jaji huyu alimwambia huyu kijana maneno haya. Asema, nyumba yangu hapa ina upweke mno, niko mimi na mlinzi na wahudumu, mke wangu alishafariki, mimi ni mpweke sana. Ukiwa na nafasi unakuja tunaongea ongea. Kazi zetu hizi za ujaji ni nzuri sana, lakini mwisho wa siku unakuwa mwenyewe, unakaa mwenyewe mwenyewe, unasikiza redio hadi unawafahamu akina Makwega. Ni tofauti kama ningekuwa mwalimu, ningekuwa nakaa mitaani, hata katika vijiwe vya kahawa kuongea na wenzangu. Unapokuwa jaji au hakimu unahukumu makesi mengi mengi makubwa makubwa. Mwisho unaishi kwa uoga uoga, ukidhani kila mtu ni hatari kwako. Kumbe wala unaishi hivyo hadi unafariki dunia. Kweli kila siku aliyokuwa anakwenda kufanya usafi kwa jaji, jaji alikuwa anatoka nje anakaa jirani na huyu jamaa akiwa anafanya usafi, wanaongea mambo mengi mpaka jua linazama. Huyu jamaa wa usafi na bustani amefanya kazi na huyu jaji hadi anafariki dunia, huku akimwambia MwAnA kWeTu maneno haya. Huku huyu kijana wa usafi alimwambia MwAnA kWeTu maneno haya, Chairman Makwega, maisha ni watu.
Preview. Preview. Preview.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika rafiki zangu majaji, mahakimu, waendesha mashtaka, mawakili na wote mliosoma sheria, makala haya ni yenu. Tumieni hii taaluma ya sheria kuhakikisha inajenga furaha yenu ya kudumu maishani mnapokuwa duniani mara baada ya kumaliza kazi zenu. Kila jambo lina mwanzo na mwisho wake, na maisha ni watu. Kwa hali ya sasa ya Tanzania, serikali imefanya mambo makubwa mawili. Kwanza, kupitia Wizara ya Katiba na Sheria inatoa kitu kinachoitwa ushauri wa kisheria, wakizunguka nchi nzima. Lakini pia kuna jambo la pili, kuliundwa tume ya maboresho ya nafuu ya kodi, kuangalia ili kodi iwe nafuu, watu waweze kulipa leseni, ni tufanyeje? Na nadhani ujumbe wake akiwemo Profesa Musa Assad na Profesa Luoga, wako wengine wengi wajumbe wakizunguka nchi nzima. Lakini katika mashtaka ya sasa mahakamani, je, mahakama inasadifu shabaha ya serikali katika ya mambo makubwa mawili? Hilo ni swali kwako unayenisikiliza. Tume ya maboresho ya kodi na leseni hili na hili la msaada wa kisheria. Sijui kama msikilizaji wangu unanielewa. MwAnA kWeTu unachokiona hii inakuwa sawa na viatu vya kulia na kushoto au lugha gongana. Yule yule anayetoa ushauri wa kisheria anapotengeneza mashtaka kwa mwananchi anaingiza makosa yale yale, kosa sula leseni, hajalipa leseni, hajalipa kodi, yale yale makosa. Hilo ni kosa. Swali ni moja tu, je, uliwahi kuwasiliana naye huyu mtu unayemshtaki? Huyu ni ndugu yetu, huyu ni Mtanzania mwenzetu. Je, tulimuuliza kwa nini hana leseni? Je, na yeye alijibu nini? Je, upo ushahidi wa maandishi na watawa mazungumzo ya simu ya kidugu katika pande hizo mbili? Ile taasisi inaodai leseni na kodi, kabla shauri, kabla watu wa mashtaka kutengeneza mashtaka. Mpaka sasa wakashindana hadi kutengeneza shtaka mbele ya mahakama yetu ya tukufu ya Tanzania. Mathalani, kodi au leseni inaweza kuwa labda 500,000 kwa mwaka. Mawasiliano ya simu na ya kidugu ya pande mbili yanaweza kusaidia kujua huyu mtu ana shida gani, na anaweza akajitahidi kulipa hata 200,000 hata kidogo kidogo hadi lile deni likaisha, si kumpeleka mahakamani. Hii pesa inayotoka kidogo kidogo inasaidia kulipa kodi ya taifa na inaokoa ule muda wa kupoteza muda kwenda mahakamani na kumweka mtu ndani, kumweka mahabusu, sijui nini. Si tunatoa ushauri wa kisheria, tuzungumze, tuzungumze, tuzungumze.
Hapa msajili wa mahakama husika wawe na moyo wa kizalendo. Mahakama iwe makini na hili, hata hao wanaoleta mashauri haya watambue hilo, na huo ndio uzalendo. Bwana, huyu mtu mmemleta mahakamani kwamba leseni haijalipwa kwa mwaka huu na huu. Je, mlimpigia simu? Kaeni hapa tukubaliane kwamba atalipa hii kodi yenu ya 500,000 kila baada ya mwezi atatoa shilingi 50,000 50. Ama kwanza ndio anaangalia biashara yake hajaanza kuingiza pesa hata kidogo. Kwa akifika tarehe 4 ataanza kulipa kodi. Sisi ni Watanzania na ndio maana tuko huru, tumedai uhuru, tuwe huru, tuzungumze. Sio tushtakiane, tupelekane mahakamani, tuwekane vizuizini, kuwekana mahabusu. Inakuwa si uhuru, inakuwa si heshima. Kama pakiwa na umakini haya mambo, kesi zinazokwenda mahakamani na kupangiwa mahakimu zitapungua, na majaji kupangiwa mashauri mengine na mahakama kupangiwa mashauri mengine yale ambayo yameshindikana katika hoja za mazungumzo. Mashauriano nje ya mahakama yawe yamegonga mwamba, ndipo shauri lipelekwe katika mahakama. Hii litaondoa mitazamo ya mahakama inatumika vibaya na itaondoa mtazamo wa mawakili wa serikali wanatumika vibaya. Hata hiyo mahakama inaendeshwa kwa fedha za Watanzania. So, tutengeneze hoja ya majadiliano, mazungumzo. Kama mtazamo huu utabadilika, utasaidia hawa mahakimu na majaji wetu hata waendesha mashtaka kuwa sehemu ya jamii ya Watanzania. Watanzania watapendana kama walivyo walimu wakishastaafu kazi. Jamii iseme jaji fulani ama hakimu fulani alikuwa ni mtu wa haki. Jamii iseme hakimu A alikuwa akisimamia ubinadamu ndani ya kuta za mahakama. Wakili fulani alikuwa akisimamia utu wa mwanadamu. Jamii iseme jaji fulani ama hakimu fulani alikuwa ni mtu wa haki. Jamii iseme hakimu A alikuwa akisimamia ubinadamu ndani ya kuta za mahakama. Wakili fulani alikuwa akisimamia utu wa mwanadamu.
Nobody wanna see us together, but it don't matter, no.
'Cause I got you.
Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause we gon' fight, oh yes, we gon' fight. Believe we gon' fight. Fight for our right to love, yeah. Nobody wanna see us together.
Kwa siku ya leo, msikilizaji wangu, inatosha sana, na kwa siku ya leo nimeamua kumkumbuka rafiki yangu wa usafi na bustani na kisa hiki nilichokusimulia. Lakini kubwa ni mifumo yetu ya sheria na ya kimahakama. Lazima irejee mifumo ya kimahakama ya kijadi ambayo hakimu wa majaji hakuwa adui wa jamii, bali alikuwa sehemu ya hiyo jamii aliyopo. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, mwenyekiti, maisha ni watu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Nobody wanna see us together, but it don't matter, no.
'Cause I got you.
Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause we gon' fight, oh yes, we gon' fight. Believe we gon' fight. Fight for our right to love, yeah. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause I got every right to wanna leave, you got every right to wanna go, you got every right to hit the road and never talk to me no more. You don't even have to call, even check for me at all. Because the way I've been acting lately has been off the wall, especially towards you, putting girls before you, and they watching everything I've been doing just to hurt.